Yes.
Uliwezaje kuwa convince watu kama wale kucheza kwenye video kama ile, alafu wao walikuwa wanasakatua kuliko wanawake, alafu unasema wanawake ndo walicheza sana?
Okay, cha kwanza chenye nataka uelewe, this is Loken, huyu ndo Loken.
Ehe.
Kitu cha kwanza chenye tunatafuta ni utofauti. Sitaki kwamba kazi yangu ifanane na kazi ya mtu mwingine. Na mimi ndo mtu wa kwanza kuchezesha ile jenda hapa, nikwambie ukweli.
Yeah, ni wewe. Yes, alright. Ni Pescado mtangazaji wako mgenge kutoka kwa street mpaka kwa screen. This is New Generation TV. Hapa ndo unapata habari bila filter. Habari ambazo ni bikra kabisa, habari ambazo zinachipuka Kakuma and Kalobeyei. Leo tulikuwa kimya for a while but tulikuwa tunajaribu kurekebisha rekebisha nini maurembo, maunyamas, vitu kama hizo. So ndani ya mjengo leo niko naye Bembe, the best director right now in Kakuma and Kalobeyei. Yeah, ebane Bembe, mambo vipi?
Eh bwana, mimi niko sawa, namshukuru Mungu.
Karibu sana New Generation TV.
Asante.
Jisikie kama uko nyumbani.
Ndio nishafika hivi sasa.
Ebane Mbembe, Mbembe bana. Unajua Mbembe, kuna video mingi ambazo umefanya na kazi zako mingi ambazo umefanya ambazo zinakwenda kutuburudisha na zinatengeneza story Kakuma.
Yes.
So unaweza tuambia kidogo tu kukuhusu, yani kazi zako zenye unafanya na vile vitu ambavyo unatarajia kufanya.
Okay, naweza sema ni mengi nimefanya Kakuma. Nilianzanga kama actor, nika shift.
Uka?
Nika shift, nikaachana nayo, nikakuja kwa upande mwingine. So kwa sasa hivi ndio maana unaona ukisema logo watu wengi sasa hivi wananitambua kama Loken. It's a new brand in 2026.
Loken.
Unaona?
Yes.
Hiyo ndo brand mpya ambayo nimeamua kuja nayo ambayo imebadilisha vitu baadhi kutoka kwa Safari Bembe na kuja kwa Loken.
Loken.
Yes, na vitu ambavyo nafanya sasa hivi, nafanya video music, nafanya documentary, so nahusika sana sana na sanaa.
Sana sana sana.
Yes.
Yeah, na logos.
Vitu vyote nafanya, ukisema logos pia bado it's a art, na art bado naifanya.
Okay.
Yes.
Eh bana Mbembe bana, kuna video fulani ambayo ulifanya ya Bella ambayo video ilikuwa ni nzuri eh?
Yes.
Video ilikuwa ni high quality, tuseme ni 4K.
Yes. 4K video.
4K, yeah. Ile video like Belani alituambia ati alikulipa pesa mingi sana, alikulipa more than 60K. Yes.
60K.
60K Kenya shillings. Na akasema ati hiyo ilikuwa tu ni ndogo juu alikupea chai.
Yes.
But kuna malipo yenye alikupea mengi sana. 60K.
60K Kenyan shilling.
Yeah. Yes. So wewe unatuambiaje kuhusiana na hivyo, maana uliifanya na moyo mmoja ndugu yangu.
Wow. Yes, ni vizuri unaona, na kama mlifanya interview na Belani akamwambia kwamba alinipatia 60K. Yes, it's a good. Belani ni mzuri mzuri, lakini ukija kwangu mimi sasa hivi nafanya, nimeamua kuja na kidesign tofauti sana na yale mambo ya kitambo, na ukiona kwamba mimi nimekubali kufanya kazi na msanii fulani, cha kwanza huyu msanii nampenda na nakubali kazi zake, unaona.
Yeah. Yes.
Kumpenda kivipi? Usismile.
Mimi sijasema tu unampenda Belani, sijasema unampenda Belani. Mimi nasema msanii unampendea nini?
Yes, nampenda msanii.
Yes.
Unaona, na Belani ni mmoja kati ya wasanii ambao natamanigi sana kufanya nao kazi, kwa sababu ana vigezo ambavyo mimi mwenyewe kama director nikisema, nikimwangalia nikisema huyu mtu tukifanya hii kazi, ninavyoona mimi na ninavyomwangalia msanii, itakuja kuwa kazi moja kubwa sana.
Yes.
Unaona?
Okay.
Yes.
Wacha tufike hapo ati nilisikia kidogo hapo ulisema unafanya kazi sababu unapenda huyo mtu. So ulifanya kazi na Belani sababu ulimpenda kimapenzi ama juu?
Sio kwamba nilimpenda kimapenzi. Mimi kukubali kufanya kazi, cha kwanza nipende kazi. Unajua pesa, yes, pesa ni kitu muhimu, kazi haiwezi enda bila pesa.
Yes.
Unaona, lakini before ufanye kazi, kwanza angalia hii kazi nayoifanya inaenda kuharibu brand ama inakuja kutengeneza.
Yes.
Nafikiria hiyo kazi ambayo unaiongelea ya Singeli ambayo inaitwa Pisha Njia ndio ilikuwa ndo kwanza Demu ndo amekuja kabisa kuomba hifadhi, amekuja kuomba, ndo maana unasikia anasema pisha njia, ndo amekuja kabisa watu wampishe.
Ali Yes.
So ndo maana tulikaa tukasema ili kazi kama inavyoongelea pisha njia inakujaje kupishwa? Na tukasema acha tufanye kitu cha kitofauti.
Ukatupia trailer pale nini na ule mabouncer.
Unaona? Mabauza wako pale.
Aha.
Kwanza mimi ndo director wa kwanza Kakuma kukuja na ule mfumo wa kusema kwamba mimi sijawahi iona singeli Kakuma mwenye aliwahi fanya kabla ya mimi, mtu amechezesha zile tako za wale wanadada. Unaona?
Ngoja ngoja. Tutafika hapo, tutafika hapo.
Ngoja ngoja ngoja. Na yani ni kuonesha niliona vision nikasema hii kazi yenyewe demo ameleta ni kali, nikaipenda kazi.
Yes.
Unaona? Nikampenda msanii kusema huyu msanii akiperform hivi tutapata kitu kizuri. Nikamwambia njoo tufanye kazi.
Okay. Turudi sasa hapo nyuma hapo kwa Pisha Njia video.
Yes. Pisha njia.
Yeah. Bana, kwenye ile video kulikuwa watu ambao walikuwa na gender. Usiseme ni wanadada, eh? Tuseme kwanza ni wanadada, tuseme ni wanadamu, maana wanaishi.
Yes. Sio wanadamu.
Wale tuseme ni watu wa sim tu, watu ambao wali left group.
Naelewa, yes.
Uliwezaje kuwa convince watu kama wale kucheza kwenye video kama ile, alafu wao walikuwa wanasakatua kuliko wanawake, alafu unasema wanawake ndo walicheza sana?
Okay, cha kwanza chenye nataka uelewe, this is Loken, huyu ndo Loken. Kitu cha kwanza chenye tunatafuta ni utofauti. Sitaki kwamba kazi yangu ifanane na kazi ya mtu mwingine. Na mimi ndo mtu wa kwanza kuchezesha ile jenda hapa, nikwambie ukweli.
Yeah, ni wewe.
Na ni ngumu sana kukubaliana na wale watu mpaka waje pale set.
Kwani ilikuwaje ndugu yangu? Ama kwenye wale mademu kuna kwenye
Wacha niseme set kwamba kuna mtu anapita na sim 2 ama design gani ama nini.
Yes.
Kwanza wale binadamu, unaona?
Mimi naelewa.
Wale binadamu, na kwenye dunia sasa hivi tunakuelekea kila mtu anafanya chaguo la moyo wake. Na mimi kama msanii kwanza niliangalia trending ya ngoma itakuwa wapi. Nikasema hao tukiwaweka wanauza ngoma vipi? Ngoma inaongelewa bro. Ngoma kila mtu anaongea, huyu analeta hii, huyu analeta hii. Na ndo venye nini msanii alitaka. Msanii alitafuta kile kitu ambacho kitakuja kufanya nini, kinakuja kutikisa. Na sisi tukaona ili kitikise tuwaweke hao watu hapa.
Yes. Watu wa sim tu.
Kitu cha pili tukamtafuta msanii mwingine sana mnoma anajua kuwakisha, tukamtia Usna ndani.
Usna.
Akatikisa mambo mpaka wewe mwenyewe uliona ngoma imetikisa.
Niliona kweli. Unajua ni ngumu sana ile ngoma kuiplay kando kando na wazazi nini.
Hapana, mbona mimi naicheza mpaka nyumbani. Kwanza mazingira ile ngoma tulivyoishoot tulikuwa tunaishutia sokoni pale, wamama wa cabbage wako kando nini, watoto wamelala chini, kila mtu anaachia mauno, mpaka watu wengine wananiambia Bembe wewe kweli utaoa? Naambia mbona nishindwe kuoa? Hii vitu mimi nimezoea bana, hakuna kitu cha kinanistua.
Mbona tu ni shida. Yes.
Kazi ni kazi basi.
Okay. So kuna fununu fulani ambazo zinasema wewe na Belani mlikuwa mna push, yani mlikuwa mna date. Na katika hali ya kudate wewe ukaanza kumtengenezea ngoma kwa free sababu unatengenezea ni demu wangu nini.
Kama ngoma gani? Kama ngoma gani?
Si ngoma zote Pisha Njia na ile ingine ya oh mambo ni moto na watoto, hiyo ngoma.
Nategemewa na watoto.
Sasa juu ni demu wako nasema beba sihangaike, acha nifanyie free.
Cha kwanza nikwambie kweli, Kakuma sasa hivi hakuna msanii mzuri kama Belani.
Kakuma.
Yes, nakwambia kweli. Tena naongea kwa sauti kubwa. Kakuma hakuna msanii bora wa kike ama anayejua kujiuza. Anayejua kujiuza, kujibrand kama yule mwanadada.
So unataka what do you mean?
Unaona? Mimi nikisema kujiuza sio kujiuza kwenye wewe unafikiria bro.
Ama mimi naelewa.
Yes.
Okay, so kitu yenye mimi namaanisha ni ama juu mko kwa mahusiano naye.
Hapana, tuko kwa mahusiano.
Are you sure?
I'm sure nikwambie ukweli bro. Mimi na yule dem hatujawahi kudate. Nakataa kuanzia sasa hivi hadi ya hela nakataa. Sinakwambia kweli, mbona tu date?
Yaani uko sure hujai date Belani?
Wacha nikupatie historia fupi ya mimi na huyo msichana. Kiukweli ni msichana ambaye natamanigi ama yani nasema siwezi nikataka mimi na yeye kufanya kazi, labda afanye kazi na mtu mwingine. Nataka mimi tu, kwa sababu najua chochote atakachokifanya kitampushi yeye na kitanipush, sababu anafanya vitu ambavyo vinakubalika. Kuna time alikuanga BYG.
Yes.
Before hajasainiwa BYG tulikuwa tuna record ngoma ya ilikuwa ngoma gani? Ndo time alikuwa na record ngoma yake inaitwa Kwa moyo yo.
Kwa moyo yo.
Alikuwa anarekodi hapo studio, nilikuwepo pale hapo studio.
Aha.
Nikawa nimeambia maneja wake, hii ngoma tukiifanya hivi na hivi itakuwa kali sana. Na before hiyo ngoma tulirekodi ngoma ya Batuli kwenye msiba.
Yes.
Nilimwambia yule demu, mimi nataka mimi kama mimi Bembe niwe na kusimamia kwenye mambo yako, lakini labda demu aliona bado mpunga kwangu hujakaa sawa, ndo maana alienda BYG. Yote hayo nakwambia ni kwa nini natamani sana kazi zake, sababu najua vitu vyenye anavifanya si vya kitoto.
Ama like uliona like Bebe hawezi fanya kazi na mtu mwingine juu labda unajua wanaume mnakuanga jealous nini?
Si kwamba ni jealous, unaona, si kwamba kwanza ukimwangalia Belani ni mtu yani anajua kuandika, anajua kuperform, kila kitu anajua. So sifa zote za kufanya kazi na mimi anazo kuzidi watu wengine.
Yes. Okay, so umekataa hujai date na Bella.
Sijawahi for sure. Oe Kakuma, mimi sijawahi date na Bella, nimekataa mazima mazima. Na kama wewe una evidence yako kusema kwamba Bembe ishawahi date na Bella ama Lokeni ametoka na Bella, ilete hiyo evidence basi. Hakuna evidence na mimi nimekataa. For sure.
Like unajua hakuna fununu yenye nasemanga uongo.
Yes.
Kila fununu inakuanga na ukweli ni vile.
Wewe uliwahi pata fununu? Sema ukweli basi, watazamaji wajue kama uliwahi pata fununu.
Sasa mimi leo mimi nakuuliza uliwahi toka na Bella. So ina maana mimi nilisikia.
Wapi? Tunakwambia sema ulisikia wapi? Wapi?
Wewe usiniulize nilisikia wapi, wewe niulize tu.
Ngoja kudate kwanza, kudate na mimi it's a big brand.
Like mimi nakuuliza ni ukweli ama ni uongo? Like
Unaona?
kudate na wewe.
So kwa hiyo mimi brand yangu na brand yake kudate, bado.
Yaani unasema huwezi date Bella kabisa.
Sure, mimi na Bella hatujawahi kudate. Si kwamba siwezi mdate, naweza mdate of course, ni demu mzuri, ana mvuto na kila kitu ambacho labda naweza taka kama kijana, lakini hatujawahi date.
Wewe ulisema like wewe umesema like kudate na wewe ni brand. So ukasema Bella na wewe bado hawezi kudate. Yaani Bella hajafikia level ya kudate na wewe.
Of course, si hajafikia naweza mdate, lakini hatujawahi date.
Yaani wewe unakubali tena unakataa.
Mimi naweza mdate lakini hatujawahi.
Like maybe unakuanga na maybe ni crush wako, kuna vile unakuanga na mpenda mpenda but unashindwa kumwambia. Acha mimi nikwambie tu Bella.
Sawa.
Okay. Ifike wakati hapa Kakuma tumtoe Bella. Unatamaningi kufanya na msanii mwingine gani kazi hapa Kakuma? Tukimtoa Bella.
Of course Loken au niseme Bembe kwa sababu ndio jina watu wengi wamezoea.
Acha tukite Loken.
Yes.
Loken.
Mimi ni mtu mwenye si kwamba najitapa, lakini nimefanya kazi na wasanii wengi sana hapa Kakuma.
Yeah.
Na mtu mwenye mimi natamani kufanya naye kazi sasa hivi ni yule mtu mwenye ukisikia kazi yake kweli unasema hii kazi natamanika. Bro, director ni mtu unaweza sikia ngoma anasema hii ngoma ikija kwangu naifinya. Unaona? Kama hiyo ngoma ya Belani ambayo unasema nimtegemee nani? Bro, nikwambie tu ukweli, hakuna ngoma yenye imefanya vizuri kama hiyo hapa Kakuma.
Yeah, kuna.
Ukiangalia mfumo venye ngoma ilitengenezwa, alafu ukiangalia unyama Kakuma, kuna director ashawahi kupatia color grading kama ile. Ule ni unyama ambao labda usipoupata hapa hautaupata kwa mtu mwingine yoyote.
Ni wewe tu.
Na ushahidi ninao. Hata kama ile kamera yenye mimi nilitumia, nikupatie kila kitu yenye nilitumia nikupatie, nenda ulete kama kazi, ulete kazi kama hii utaipata, sababu si kwamba naitumia peke yangu, madirector wengi hata nikikutajia fulani ngoma fulani tulitumia same equipment, lakini kupata kitu kama kile ni ngumu sana.
Okay, so hapa Kakuma like ni msanii gani sasa apart from Bella mwenye unatamaningi kufanya naye kazi?
Mimi natamani kufanya kazi na msanii yoyote mwenye ako na kazi nzuri, lakini kuna wasanii wengine nikikwambia bro, huyu msanii hata andike vipi hawezi leta kitu kizuri. Of course.
Nani? Ni nani sasa huyo?
Achana na hayo mambo. Kuna wasanii tukianza kuwataja sasa hivi tutakuja kukosa kazi, lakini ukiangalia vizuri our produce good quality bro.
Hapana.
Na msanii, usanii ni kazi. Ukishindwa kuinvest vizuri utapata matunda. Afadhali unaacha bro, fanya kazi zingine. Unaona? Yes.
Okay. Tutoke hapo. Tukuje kwa kazi zako na biashara zako na maisha yako ya kawaida.
Yes.
Apart from hizo vitu zingine zote za kwa Bembe, Loken, mtu wa kamera nini, kuna biashara zingine ndogo ndogo zenye unafanya tofauti na hizo?
Yes. Okay, tofauti na kusema kwamba Toa mbali kamera nini other things. Mimi hakuna kitu kingine chenye najishughulisha nacho, sababu mimi brand yangu ni mbele ya lenzi yangu peke yake.
Loken.
Yes.
Na mbona ukajiita Loken sasa? Hiyo jina ina maana gani?
Ukisema Loken, yes, ni jina langu la kiasili. Naitwa Bembe ama unaweza niita Safari. Achana na Bembe, ni mambo yenye yamekuja kuja. Jina nililopewa na baba yangu na mama yangu ni Safari. So Na hilo ni jina nimekuja kulitumia sana paka kwa sababu kuna mchanganyiko wa makabila, watu wengi hawajui Kibembe.
Safari.
Ni kama yeye Safari Safari kwa Kiswahili, lakini ukigeuza kwa kilugha kwa Kibembe chenyewe wananiita Lokendo. So Lokendo nikatoa ile do ya nyuma ikabaki Loken.
Loken.
My real name.
Ami nikafikiri Loken ni location.
Loken si location ama si jina la Kiturukana, watu wengine wanasema hivyo, but ni jina kabisa la Kibembe. Lokendo, Loken. In short, yes.
Ulimfua Director Ken. Na kazi za Director Ken siku hizi zinakuja nguvu sana, ni kama zinaenda kukuzima hivi. Wewe unamwonaje Director Ken kwa muonekano wako karibu?
Hivi wewe ukisema kazi zake zinaenda kunizima, uogopi kusema hilo jambo? Kama kazi gani? Kama kazi gani kwanza?
Wewe niambie kwanza Ken.
Wachana na Ken. Wachana na Ken. Maana nilimtengeneza mimi. Sema madirector wengine Kakuma kambi mzima hapa. Unaona? Wachana hata na Kakuma, ongeza Lodwar. Nani ashawafanya kazi ukiweka mbele ya kazi yangu nasema ibora kuliko ya Bembe? Mtaje. Kazi yoyote bro, iwe movies, iwe mziki, sema kazi yoyote yenye ushawaiona itaje.
Mimi kiukweli sijawahi.
Hujawahi ona. Sasa mbele useme mbona useme Kenny,
Unajua mimi nakufuatiliaga. That's why mimi nakufuatilia, but Kenny kweli, Kenny anatengeneza ngoma kali sana.
Anatengeneza ngoma kali kwa sababu ametoka kwa mkono wa mtu mkali. In short.
Yaani tuseme Kenny, wewe ulimzalisha na unaona kabisa mtoto wako anafanya vizuri kiasi. Sasa wewe ukiona mtoto wako Kenny anafanya vizuri, wewe moyo moyoni unasemaje?
Namuona Kenny yuko sawa, anajituma. Kimoyomoyo nasema kwamba huyu mtoto ako sawa. Ila kuna tu vitu vidogo vidogo, unaona vidogo vidogo vinamfanya mtu asikuwe mkali. Ukivitoa kwanza kwenye hii industry haipendi sana ujiweke kwamba we ni mjuaji sana, no. Mimi kuna watu waliotangulia mbele yangu hivi wanafanya kazi wamenitengeneza mimi, lakini siwezi kujipiga kifua kusema kwamba mimi namshinda mtu fulani. Unaona? Ndio maana unaona kupatia chance wewe uchague, sababu mimi najua ni makosa mimi kutamka mimi namshinda mtu fulani wakati ndo amenitengeneza mimi. Akiona atasema kumbe udogo hana shukrani.
Like kuna ngoma fulani ya ile ya hapana Fizzy Boy.
Unaona? Fizzy Boy
Ngoma ya Young A.
Young A.
Just like a fantasy.
Inaitwa I Will. Just like a fantasy.
I Will. I Will. Unaweza niambia ni director gani alishoot?
Unajua kuna vitu ambavyo tunajua viko different na industry ni kubwa. I Will ni ngoma yenye imedirectiwa na director Kasinde. Alafu ikashutiwa na mkono wangu kwanza mwanzo mpaka mwisho. Kila shot unayoiona mule kwenye ngoma ya I Will ni mkono wangu.
Okay, so tuseme wewe ndio ulishoot. Yaani tuseme
Mimi ndio nilishoot from beginning to the end.
enyewe Kakuma no one like you.
No.
Hapa Kakuma kuna mtu anakushinda kweli.
Ndio maana uliona kwenye comment ya Belani after ameenda kufanya kazi kubwa pale Nyarugusu, niliandika pale Loken is watching the Queen of Kakuma, na kusubiri uje tufanye vitu vizuri sana, kwa sababu najua even though ile kazi ameenda kuifanya kule, lakini bado Kakuma tukufanya, tuko wapi? Tuko on top.
Okay, so kwa zile picha ambazo alikuwa anashikwa shikwa nini, na zile picha alikuwa anashikwa shikwa nini?
Picha. Yes.
Sasa wewe kwa upande wako ulikuwa unachukuliaje pale? Haukuwa na wivu kiasi nini?
Nasikia wivu gani bro? Huyo ni mwanamke, hata anaweza amua akaoleka huko akafanya mambo yake mengine, lakini ninachomuomba tu arudi Kakuma tufanye kazi basi, sababu na oya Belani na kuandalia mambo mazuri, rudi tufanye kazi.
Official P-Boy akasemaje?
Achana official mambo yake yale, achana official. Mwanaume mzima anasema vitu havieleweki bro, achana naye. Achana naye, yes. Unaona?
Alisema like Belani kule like anafanyiwa kazi free tu.
Nyarugusu.
Frere Belani kama ndo Belani, kama ndo Belani afanyiwi kazi bure. Kwanza naweza kuonesha acha haina haja. Niko na message za boss wake, za manager wake. Unaona? So ni mtu mwenye ako na full management. Naweza kuonesha kipindi tulikuwa tunafanya hii ngoma yake yenye imetoka before ya hii, nitamtegemea nani? Tulikuwa tunaongea na yeye na tunaongea na manager. Ako na mpango mzima wa kufanya ngoma takriban miezi kama 6. Hakuna msanii hapa Kakuma mwenye ako na hiyo arrangement ambao wameshamwandalia hapo, hii ni project ya miezi 6, wewe fanyaga tu hizo kazi, pesa ziko. Hakuna msanii kama huyo, lakini Belani ako nayo.
Okay, so wewe unamkubali Belani 100% kabisa.
Unaona? Namkubali even though unajua hapa director na msanii wanakorogana wanafanya nini, lakini na understand.
Ni kazi gani ambayo ilikupeaga changamoto kubwa sana ukasema ah, kazi bana, acha niache tu?
Nimtegemee nani ya Belani?
Nimtegemee nani tena?
Kwa sababu bro, hiyo kazi ilivyotoka, ione vile ilivyotoka, lakini mimi kama director, even though watu wanasema hii ni kazi kubwa, oh nini, color grading ameua. Ukisoma comments za watu pale, M Stitches anasema ah, director ameua.
Ndio iko.
Mtu mwingine nani anaitwa Edmo from Tisha, unaona, na Tisha ni watu wenye wana train media house sasa hivi.
Aha. Yes. Aha.
Nimefuata comments yake pale, amesema ah, director kaua. Lakini mimi kama mimi director nilifanya hiyo ngoma, changamoto nilizoona zilikuwa mingi. Kwanza mashine za editing zilikuwa zinanisumbua, color grading pale bado nilikuwa sijatosheka, bado kuna mafuta imekosa pale.
Bado ulikuwa
Kuna sini zingine pale ndani hatukuweka bro. Ukienda kujaribu kuweka, kompyuta inasumbua, mashini inaganda, na msanii anazitaka hizo sini. Mpaka mimi na msanii tulikosana. Msanii ameenda Tanzania bro, mimi na yeye uhusiano mzuri hakuna. Namwambia Bella, vipi tufanyeje? Fanya unavyotaka. So akiniambia Bembe fanya hivi, so ye msanii amekasirika, mimi na mimi mashini inanifanya nikasirike, kila mtu akaenda zake, mpaka tukafika naongea na manager.
Yes.
Nikamwambia manager, hapana, tufanye hivi, tufanye hivi. Manager ananiambia sawa, wewe usijali temper za msanii, mfanye hivi, mfanye hivi, angalau kazi toke mzuri. Na nikamwambia manager changamoto zangu, changamoto ni 1 2 3, lakini kazi afadhali ilitoka, watu wakaipokea fresh. Yes.
Okay, sasa una neno gani ya kuambia mashabiki zako na watu ambao wanakutazama kupitia New Generation TV?
Oya, watu ambao wananitazama kupitia New Generation TV, this is Loken, Mr. Loken. Na kama unataka kufanya kazi nzuri, iwe music video, iwe ni film, hakuna mahali penye unaweza pata kitu kizuri kama sio hapa.
Loken. Yes. Aha.
Utazunguka, utafanya nini, utafanya nini? Angalia vitu vinaenda na wakati. Kuja kwangu pate kitu kizuri. Ukishaenda kuharibiwa huko nje, don't complain by the way, don't complain. I'm here for you.
Loken ni brand.
Brand tena kubwa bro.
Okay, ulikuwa na Mipescado mwanzo mwisho. This is New Generation TV. Endelea kutufuatilia kupitia platform zetu zote Facebook, YouTube, Instagram na popote pale. Usisahau kulike, subscribe na kushare na kucomment hapo. Thank you.